Kutoka hapa stendi ya Makumbusho jijini Dar es Salaam nipo na Meidah. Huyu ni shabiki wa Young Africans. Tumekutana katika mwendelezo wa hamasa za Yanga kuelekea mchezo ule wa ligi ya mabingwa siku ya Jumamosi dhidi ya Mamelodi Sundowns. Nataka tupige story mbili tatu kuhusiana na hamasa zinazoendelea na anauonaje mchezo huu ambao ni muhimu kwa Yanga ili kujipa matumaini ya kufuzu hatua ya nusu fainali. Mambo vipi?
Fresh ndugu zangu, tuko poa na kama unavyoona tumshukuru Mwenyezi Mungu, maana toka asubuhi tulianza na dua na inshallah tutamaliza na dua. Na ndio maana unaona kuna baraka ya mvua inaanza kunyesha kidogo. Hii inaonyesha dhahiri kuelekea Jumamosi inshallah panapo majaliwa, basi Mamelodi ana chake.
Mvua haijawazuia kabisa, mmekimbia, mmeloa, lakini hamjali.
Unajua sisi bwana, sisi Yanga kwanza mtu baadaye. Na ndio maana kwa jambo letu sisi hatuna jambo dogo. Jana tulikuwa tumeanza Kariakoo, leo tupo hapa na kesho inshallah panapo majaliwa tutakuwa Temeke. Na kabla hapo wiki iliyokuwa imepita, baada ya kutangazwa viingilio, basi moja kwa moja tulianza kutembelea matawi. Tumemaliza, wananchi wameitikia chini ya uongozi wetu wa GSM Hersi Said Rais, makamu wa Rais Arafati, na upande wa watu wa media wa kina Ally Kamwe, tunashukuru sana. Kwa ni kwamba niwaambie wananchi moja kwa moja, kama unavyoona kiingilio kimekuwa bure kwa upande ule wa mzunguko. It means kwamba mwananchi unapokuwa unakuja uwanjani unatumia gharama. Na sometimes mtu ile ukimpunguzia ile gharama, ili mradi kwamba kwanza tujaze uwanja, alafu na pili sio kwamba kiingilio ni bure, lakini bosi wetu engineer Rais aliweza kuongea pamoja na mdhamini wetu, kwa moja kwa moja yeye amelipa viingilio vya watu wote wale. Kwa hiyo mechi sio bure. Hii mechi ni kwamba wale wananchi wapate zile hela kwa ajili ya nauli, basi kuja uwanja wa Taifa siku ile inakufa jitu.
Nasema kwa ufupi, wamenunuliwa tiketi.
Yes, of course. Na ndio maana sasa hivi tunaelekea kwenye sikukuu, kuna Pasaka, kuna Idi vile vile. Sasa hivi asilimia kubwa sana ya wazazi wanakuwa wanawaza kwamba kuna sikukuu, mtoto inatakiwa avae, inatakiwa ale. Kwa hiyo kwa sisi wananchi, na ndio maana tukaona ili mradi kwamba kuwapunguzia gharama nyingine wananchi, basi kama wanakuja na familia kule mzunguko ingie bure. Yeah.
Unaionaje hamasa wewe?
Mimi ndio maana nimekuambia kwamba sisi hatuna jambo dogo, na ndio maana umeona tulivyokuja hapa, mwitikio wa watu umekuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo Mamelodi watachagua wenyewe, tupige kwenye kidonda au unataka kidonda kipya, watachagua wenyewe, na pia ukitaka mshono basi tutawashughulikia. Kwa hiyo niseme Dar es Salaam na South Africa, yani kule ni kama nyumbani. Panapo majaliwa nitakuwepo kwenye safari ya kuelekea kule, nadhani itakuwa ni tarehe 31, kuamkia tarehe 31 itakuwa ni saa 10 alfajiri tutaanza safari ya kuelekea South Africa.
Hivi unadhani kwa nini Yanga mnazungumzwa sana? Sio wachambuzi, sio South Africa, sio hapa, kila mtu anaizungumza, lakini pia kwa upande mwingine hawawapi nafasi ya kufanya vizuri kwenye hii mechi.
Unajua siku zote hata wewe ukiwa na nguo mpya, umenunua leo nguo mpya, hata ile asubuhi unaona kwamba mbona haifiki. Nikiwa na maana ya kwamba Simba mimi sizoea sana kucheza na National Ahli, sawa? Na sisi tukija kwenye miaka 2000, 2001 tulicheza naye hapa, tulitoka 3-3 kule wakatufunga, lakini kwa ndio maana nasema sio kwa Tanzania tu, kwa Afrika nzima kwa ujumla. Mechi ambayo inazungumziwa ni utasema kama Ijumaa hamna mechi, lakini macho na masikio ya Afrika nzima ipo kwa Dar es Salaam Young Africans pamoja na Mamelodi. Na ndio maana, na ndio niseme tu ndio mechi kubwa ambayo inshallah, yani ilitakiwa iwe finali, lakini kwa sababu imetokea kwenye robo, basi tutacheza nao na panapo majaliwa nusu finali.
Umesema hapo kwenye fainali, nimekumbuka engineer alisema kwamba fainali ya ligi ya mabingwa watacheza Al Ahly na Mamelodi. Huoni kama hapa nyinyi ni mnapita tu?
Ano, siku zote ni kwamba mpinzani wako ni lazima umpe yale maneno ambayo yeye mwenyewe atachukulia mechi kama ni rahisi, lakini ili mradi anapokuja hapa akichukulia poa ile game basi shughuli inaisha. Na ndio maana uliona mechi ile ya Yanga na CR Belouizdad walikuja kwa kudharau ile mechi, na ndio maana tukiangalia kuna baadhi ya mabeki wawili ambao walikuwa wamepandishwa kutoka timu B wakadharau ile mechi wakaanzisha wale, basi nadhani uliona. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba Mamelodi hatujamtumia nauli, amekuja mwenyewe, tutamshughulikia tu.
Simu zinaita?
Simu zinaita nyingi sana. Hivi ninavyokuambia nimepokea simu kutoka kwa ndugu zangu hata yule airport Dodoma, kanipigia katibu Imam Sangi. Yes, Imam Sangi pamoja na Rika Jimbwa wamenipigia simu mpaka sasa hivi tayari wao inshallah panapo majaliwa Ijumaa wanaanza safari asubuhi, ili mradi waje waangalie mechi huyu ndugu yetu akiwa anakandwa na National Ahli, alafu then watalala, wataamka, wataangalia mechi yetu, alafu Jumapili watarudi nyumbani. Kwa mpaka sasa hivi tayari uhakika wa kutoa ni gari 6 mpaka sasa hivi. Ni wananchi wanatoka Dodoma wanakuja hapa. Sasa wewe mwananchi ambao unatoka Mbagala, unatoka Mbezi, unatoka hapa Makumbusho, mimi nitashangaa sana kama tusipojaza uwanja. GSM wanafanya kila kitu ili mradi kuendelea kuheshimisha timu yetu hii, umeona, na nchi kwa ujumla. Kwa hiyo basi tuendelee kusupport, tuje uwanjani, tujaze uwanja, na inshallah panapo majaliwa Mamelodi atarudi kwao kwa kilio cha mbwa koko.
Rais Karia pamoja na Waziri Ndumbaro wamesema Watanzania tuwe na uzalendo kwa timu zetu, lakini wewe naona kama unaiombea mabaya Simba kusema.
Ano, ninachoweza kusema ni kwamba Kuna kitu ambacho kimeanzishwa na Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, na ndio maana unaona through Azam hata pia sasa hivi kwenye media nyingi wanaita wanakita ni, lakini through sana ambao wanaipa sana mileage ni Azam TV, Solidarity Forever. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, baadhi tulipata nafasi ya kwenda kwenye ile promo. Tunachoweza kusema tu ni kwamba uzalendo utakuwepo kama Simba atashinda, lakini Simba akifungwa pambane na hali yake.
Pambana na hali yake, undugu.
Kama atashinda basi tutakuwa mmoja, lakini akifungwa na akitolewa pambane na hali yake.
Msemaji anasema kwamba zaidi ya wachezaji 7 wa Yanga wanaweza kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha Mamelodi. Mnakwenda kukutana Jumamosi. Shughuli unaionaje?
Mimi of course yes. Na ndio maana nikasema sasa hivi ukiangalia kwa Afrika Mashariki na Kati hakuna timu ambayo ina kikosi bora na kipana kama Dar es Salaam Young Africans. Nikiwa na maana ya kwamba unajua kama ulimsikiliza Mzee Hassan Dalali, nadhani ilikuwa ni kupita media fulani, aliongea kwamba Simba kitu ambacho kinawafelisha sasa hivi ni ule usajili ambao unakuwa unaofanywa shilingi 200 300. Lakini ukiangalia sisi Yanga tunavunja benki. Umeshanielewa? Kwa hiyo tukifanya usajili moja kwa moja tutamleta mchezaji ambaye moja kwa moja anaingia kwenye timu. Lakini sio namleta mchezaji unakuja kwa ajili ya kumjaribu. Kwa hiyo hichi kitu mimi nadhani watapata tabu sana mpaka mwaka 2035 labda.
Bwana, asante sana Meida.
Nashukuru sana.
Bwana, mtazamaji huyo ni Meidah ambaye ni shabiki wa Young Africans lakini pia mwanachama, akitoa mtazamo wake kuhusiana na mchezo wao ujao dhidi ya Mamelodi Sundowns. Yeye anakuambia kwamba Mamelodi hapa hawatoki, huko Sauzi pia inabidi wakajitathmini. Tusubiri tuone kile ambacho kitajiri. Tunaendelea na hamasa na kesho Young Africans watakuwa pale Tandika wakiendelea na hamasa zao. Jina langu ni Teddy Tino, nyuma ya kamera ni Adam Almasi.